Hiyo simu iko wapi? Kupeana tu simu.
Mbona mchukue simu yangu? Ama
Officer, just 5 minutes itakuwa sawa.
Simu tumechukua ama simu umepeana?
Simu nimepeana, lakini issue ilikuwa simu yangu. Issue ilikuwa tuende tuokoe msichana. Sasa huyu na yeye tumekuja na yeye hapa ameanza kusema mambo ya simu.
Okay, see you can recall vile tulienda mpaka kwenye tulifika ile last time. You just go mpaka hapo, ingia hapo, okoa huyo msichana. Hata unaweza muoa, hakuwa ameolewa by the way.
Si ni wewe wa nini? Mimi niko na bibi, mabibi, hata sio mabibi, mabibi. Na tena kitu ingine sijui mahali msichana wako.
Heri wewe.
Huyu ndo alikuwa atuoneshe. Tumefika hapa, mmeanza kunitisha simu yangu, nini nini nini. Mimi naelewa hii, sielewi maneno inaenda aje.
There's one thing you need to know. Hmm? Hiyo kazi nilianza mbele yako na I know a lot of things. You see?
Na ndio unajua wewe unasema unajua mambo mingi, ulituita tukusaidie. Na tumefika hapa, usaidizi wetu ilikuwa tuende msichana. Simu umeanza kutuitisha hapa na pale.
You are just a police officer. You are just a police officer and whatever you are doing, you are being guided. You see?
Yes. Na nitafuata hiyo kugaidiwa.
So I'm here to guide you. Nataka ukuje polepole.
Sitakuja polepole. Issue yangu ni mbona mniitishe simu? Why don't your trust, mbona isikuje?
What are you hiding in that phone?
I'm not hiding something. Sifichi kitu.
Then why are you guilty?
I'm not guilty. I'm just asking, why are you taking my phone?
Have you given me your phone?
I have give mi ndo nimepeana. It's because mnataka to build trust na tufanye kazi pamoja.
Then, and you are not ready to do that.
I'm ready.
Then why are you shouting?
Why for story na phone inakuja wapi? The media person should give me my phone. Anafaa nipatie phone yangu.
Okay. Your friend here, afisa amepeana simu yake. Kwani unasikia akipiga kelele hapo?
Labda simu yake imezima, sijui.
Na mbona uko na wasiwasi na hiyo simu yako kupeana?
Sina wasiwasi. Sina wasiwasi kabisa.
Sawa, simu yangu pia iko hapa. Usahau kuchukua simu yangu.
Acha mambo mingi.
Chukua simu yangu, simu zote ziko huko.
Sielewi hii maneno inaenda aje.
Ndio hii simu ya ofisa pia. Weka anti-delete code.
Sielewi hii maneno inaenda aje.
Utaelewa.
Ama mnataka kunigeuka, mnataka kunifanyia nini? Sielewi maneno. Why you taking my phone?
Yaani nyinyi mko na madoido.
Wewe nyamaza kwanza, nyamaza.
Mimi najitolea niwapeleke mahali msichana hapo, ama nataka kupigana.
Lazima hapa
Hivi ndio mnafanyanga kazi? No wonder hamuendeleangi. Yaani mimi najitolea nipeleke mahali msichana hapo, nyinyi mnapiga piga
kijana unafaa unyamaze. Kijana unafaa unyamaze. I can't, sielewi tunaenda aje. Just give me back my phone, tuende msichana.
Sikukula lunch.
Hata mimi sijakula.
Sina time ya kuargue. I don't have that energy kindly.
Hata mimi sijakula, lakini hapa tuko kazi. Tuko kazi. Na ulituita tuende tuokoe msichana.
You see?
This thing about trust and something, sijui umepewa story na nani ama nini, I don't, sielewi ni nini inaendelea.
Then you should blame
I think we should get our phones back or my phone and then we go there to the forest and take the girl, because the girl pale anateseka.
you should take that blame to the person who sent you. I never asked your support specifically.
He sent me to you to give, nikupatie usaidizi. Usaidizi ilikuwa I come.
Was it forcefully or what do you mean?
It was not forcefully. Huyo ni mkubwa wangu, eh?
Then
And akinipea orders nafuata. Ameniambia enda msaidiane na huyo. Akiniambia twende msaidiane na Officer Tony, lazima nikirudi station, hey, Officer Kibet, kuja, ulienda aje? Those are the questions. That's why I'm insisting we go take the girl.
So ulitumwa kufanya nini?
The girl aonekane.
Ulitumwa kufanya nini?
Nikusaidie kuendea msichana.
How?
Kwanza hebu ngoja kwanza. Si umepeana simu yako?
Simu nimepeana.
Sasa una mtrust?
No, I'll trust him after checking what is in his phone.
Check the phone. Check the phone. If you kama mnataka kama
Dakika ngapi mkubwa?
Moja iko 75, hii ingine iko 12.
Iwekwa anti-delete code mkubwa tujue.
Sielewi maana mimi sielewi kabisa. Na hii kazi sijui.
No, utaelewa, you know, you need to be a good student. A good student, you be patient, you learn. It's good you are saying you don't know, uelewi. Utaelewa aje kama mdomo per
Sio mdomo. Why are you taking my phone? That's my question.
And he, to make the matters worse, you are doing it in front of the camera.
And
Unnecessary argument.
Hii kamera ama ikatwe, sitaki conversation mingi. Ile mission was to come, we go take the girl, and sielewi things about trust ama nini nini, and it started there and I don't know. Afisa Obanda ama wewe unaona?
Kwa hivyo mission imesimama juu ya simu.
Yeah, let's go for the girl. The phones we tuache hapa.
Nimefanya missions mingi with a lot of people from your region.
Hata mimi nimefanya mingi. Nimefanya mingi, lakini sasa hii ya hiyo huku kwenye nililetwa,
But sijaiona mtu ana behave vile una behave.
I'm not behaving.
You know, ni mimi nilikuwa nataka usaidizi.
I'm not.
Why are you forcing me with your help? Is there something that you are after?
There is nothing. There is nothing.
Wajua huyu ndiye mwenye mission, unaona?
Mission must be completed.
Whose mission?
Eh?
Whose mission?
Your mission.
Are you my wife?
No?
Are you my father?
Don't ask me those questions.
Why are you telling me that mission must be completed?
Mission must be completed. And wewe unajua hivyo. You uliambiwa hata kule tukiwa station, tukiwa training.
Whose training?
Mission must be completed. Yeah.
Training? Which training?
Au kwenda training ama wewe ni afisa bandia, hebu kwanza nisaidie namba zako za nini? Zile ulipatiwa. Yeah.
Okay. Namba zangu upeleke.
Afisa Obanda, ama we are just here to make some jokes.
Namba zangu upeleke wapi?
I just want to ama ni show me your ID. Nionyeshe ID yako. I can't understand. And this thing of cameras here. Sielewi. Yeah.
Hautaelewa.
Mission here was.
Ukiwa na hiyo mentality then hautaelewa.
Then if you are an officer, you have asked for help. Let's go get the girl. Tuende msichana.
You know, you are talking like you are talking, you are addressing your
I'm not addressing mission, and I say no, I'm saying mission must be completed.
you are addressing your wife. Eh? Eh?
Mission must be completed. That's my agenda.
Go and
I'm not addressing you. I'm not forcing you anything.
no, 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 no. Don't lower your dignity in front of camera, kindly.
Which camera? Eh?
You are a learned person, and so what you are doing, you know, you are not trained.
Yeah, I am a learned person and I'm a trained person. I'm trained. I'm trained.
You are not trained.
Naleta hivyo shida kwa sababu you have taken my phone and that phone has much things.
Let me tell you, go and tell the person who has sent you that you failed. You didn't qualify.
I can't. I'm a police officer.
Wewe mfanye hivi.
Okay.
I'm a police officer and I can't fail in a mission.
Naona mwezi saidika. Si mimi mtoka mnirudishe tu sel.
I think that door is not locked.
Na mnirudishe tu huko sel.
Shut up.
Ni mupigane tu. Naona mjielewi. Yaani mimi nijitolee. Mimi nijitolee. I've spoken what is not supposed to be spoken. Yet you're here arguing, mnapigana pigana. Shenzi sana.
This person, unaona venye anaongea. Na nakwambia tuende msichana, hiyo story ishe.
Ni wewe unaleta hiyo mambo yote hiyo in front of the.
I'm not bringing let Obanda, let's go. Twende huko.
Kimaliza niambie bwana.
Twende huko, tuende msichana, story ishe.
Mnirudishe huko ndani. Nirudisheni tu huko ndani.
We ndani utaenda miaka 7 ama zaidi. Kulingana venye kutaenda huko kwa koti. Hiyo mtaongea na lawyer huko.
Sina shida.
Kazi yetu hapa ni wewe utupeleke kwa msichana, makosa yako utakupeleka station, after siku 3 ama siku 4 utapelekwa koti. Hiyo maneno yako ya cell ama nini utaenda huko, utaongea na lawyer huko.
Nawapeleka kwa msichana alafu
I think maybe you are being used.
Used by who?
By spiritual things.
I think you are being used and
No, no, no. Don't msianze stories za spiritual. Here we have tumekuja kazi hapa tuende tuokoe msichana.
you are being used
No, I'm not used.
and the person is really using you badly.
I'm who?
You are being misled.
Misled by who?
Hmm? Unaona nikikaa hapa? Hmm?
You are not a psychologist.
You are a police officer. Your work is to fanya utumishi. Enda shika, kama huyu ndio criminal, shika yeye. Evidence, we've got evidence. Anasema the girl is there. Let's go get the girl.
Wewe vile ulikuja umewahi niuliza hiyo kesi, huyo msichana alifikaje huko? Wewe unataka kuendea?
I don't want to know.
You don't want to know.
I want to rescue the girl.
Then you are very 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 stupid.
I'm not stupid, officer.
Unajua mwenye mission ni Mr.
Ah,
Tony.
You don't understand yourself.
I'm not stupid.
Senior,
Nimemaliza?
I'm not stupid.
senior, hakuna mahali inaweza enda na huyu because he is guilty.
Yes.
He is very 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 guilty and
Who prove that? Prove that. I'm not guilty. I'm not guilty.
Sijui mbona yako Mr. Officer imeenda haraka hivyo.
Angalia.
Najua ni poa tuangalie simu zote, wasiangalie nini.
Angalia, angalieni, angalieni simu zote.
Tunaangalia nini?
Mimi sijui mnaangalia nini. I don't know. I don't know.
Naona hapa kuna civil war.
War ya nini? We are hapa hatupigani. Angalieni simu. After simu we go rescue the girl.
So
Mashemeji wanashindwa kuelewana.
hii simu ya officer sioni anything hapa.
No, you can give him that phone.
Take the phone.
Ajiangalilie kama kuna ile nini, unajua maybe anasema sijui nini nini.
Jiangalilie. Na si katuni tunaangalia.
Have a look at it.
Hapa naona picha zako na bibi yako. Sitaki kuangalia. This is your private phone. Now do whatever you want to do with it. Sitaki, yeah, that's your phone.
Nimemaliza? Yes. Oh, hii ya Obanda ndio iko ready. Okay. Obanda, kwa nini unazima simu?
Yes sir. I think ni moto inasumbua sumbua kwa kiasi.
Niwekee kwa password.
Wewe nilikwambia utafute pesa ununue simu. Sasa ona unajiaibisha hapa.
Mr. Kibet,
Unalia
Zile mashida nazo.
what's the problem? I don't understand.
I I've got no problem. Le simu yangu malizieni tuende msichana. Mimi sielewi maneno mnaanza hapa mambo ya masimu.
Na Mr. Kibet, mbona unakuwa na wasiwasi?
Okay, I understand you, I understand you, I know, I understand. So, enda tu pole pole, tutafika huko.
Tuende, si tuende, ama si tuende.
Mwenye mission ya Afande Tony. Yeye anajua all the requirements na venye inafaa tufike pale.
Which requirements? Which requirements?
Wewe unasema twende, twende wapi?
Huyu ndo atatuonesha mahali tunaenda.
Mimi nirudishe ndani, siwezi na watu waelewani mahali.
Nani umeandika Officer Kibet?
Ndio huyo.
Kuna message ya jana naona amemwambia. Mwanaume,
Nasema aje?
umeamuka? Kamwambia si unajua nilikuwa shift ya usiku.
Shift gani?
Nilikuwa shift ya usiku. Kaendelea hapa chini ukasema, oh, kuna oda imetoka manzee, tunafaa tuende tusaidie. Amuka ni saa 10. Kamwambia sawa, uko wapi? Niko hapa station. Niko nyuma ya ofisi ya OCS. Kamwambia oda gani? Huu ni kama ni yeye alikuwa anamuuliza ni oda gani. Huyo akamwambia mkuu amesema tuende tu tukafanya mission fulani na ofisa nasikia anaitwa Tony Anthony. Kamwambia wa na mbona hiyo oda imetoka hii masaa bana, na mnajua naingia usiku. Amesema tuende na wewe and utakuwa under my command. Yeye akamwambia ni sawa, there's no problem, lakini sio ya kuua kama ile tulikuwa last time. Huyu akamwambia we come, wacha ubwakin, si ulipata pesa? Haya.
I think sio mimi nilituma hivi.
Hmm?
I think this, hebu angalia angalia your contact.
Unasikia mkubwa?
That's not me.
That's your number.
Ni yeye alikutumia hivyo?
Namba gani?
Hiyo ni contact yako.
Kaendelea hapa chini akamwambia si ulipata pesa? Akamwambia ni sawa, kwanza ziliniokoa sana mpaka nikajegea maadhe nyumbani. Shukrani kaka, wacha nikam. Kuna form. Kamwambia form ni kubwa, kwanza tukimaliza hii utajionea. Haya.
This is that is not my nini.
That's your message.
Hiyo message gani?
Mr. Officer, hebu angalia hizi message.
Message gani?
Kwa nini ziko na kitu inanisumbua akili bwana?
Message gani? Mimi nashukuru.
That's why we wanted to have the phones with us.
I can't understand. I can't understand. Simu
Unaona hapa chini?
Ona hii.
Hii ni OCS. CS inaitwa OCS Kiplangat. Unaona venye amemwambia hapo. Good evening sir. Officer Kibet ananiambia kuna form umesema tuende. Akamwambia you have to follow the command. Talk later.
hapo kwa command, hapo kwa command, yes.
Talk later.
Yeah.
Talk later.
Okay.
Aliniweka ni kweli.
Imemaliza ama bado?
Iko sawa.
Okay.
Are you done with this one?
Unajua sasa kuna message ambazo zimekuja hapo mpaka nikajipata. We need to know more. Hebu niweke password hapa officer. Kama unajua hakuna kitu baya.
Kama mi sina iko na finger, hii ni simu kali sana iko.
Weka password, weka kidole, si ni kidole tu.
Acha ndio hiyo.
Simu kali.
We Suzana
Susanna, that is my wife. I ask.
mkubwa. Kuna OCS Kiplangat.
Oh, bado ako huko.
Wako hapa, hata ndio iko ya kwanza hapa. Ona venye amemwambia. Good morning. Kamwambia good morning sir. Nishafika.
I think you should give me my phone.
Umeingia? Akamwambia
I think you should give me. I think you should give me my phone.
ni nini? Umeingia?
No, simu yetu si anasema nini?
Akamwambia director uko wapi bwana?
I think you should give me my phone. I don't understand this. This is bullshit. Mbona mnachukua simu yangu? I've given you my phone not to go and into my things. Angalia simu, simu ndo hiyo nimepeana, angalia.
Tulia, tulia, tulia.
I think you should give me my
Unasikia good morning? Kamwambia good morning too. Nimeingia saa. Jana nilikuwa shift ya mchana, nimeingia asubuhi. Akamwambia okay, I'm coming. But naona nikichelewa juu niko mkutano. Akamwambia niko na mkutano ya MCA. Akamwambia no problem, you can continue with the mission. Akamwambia kuna ofisa fulani amenipigia simu. And that man have been our hater for so long. Akamwambia wa okay, alafu nataka akinipigia simu I will connect you with him.
Yeah, is that my phone ama no.
Akamwambia aki, kwani kuna shida? Akaendelea hapa chini akamwambia there is no problem but I will give you orders immediately. Amenipigia simu. Okay. Akamwambia anapiga saa ngapi? Atapiga around saa 10 to 5 p.m. Okay, hapa akaendelea chini akamwambia in case akupigie simu you let me know. Hii message saa 10. Vipi? Vipi? Kibet akamwambia I'm good sir. Akamwambia amepiga simu, I want to send you his number. And the order is mukifika kwa hiyo msitu make sure you shoot him. Akamwambia na anaitwa aje? Akamwambia anaitwa Anthony Jared.
No. That yeah, is that my phone?
Okay. Si ndizo hizi message.
So hiyo ndio sababu kuu ya wewe kukatalia simu.
Anaitwa Anthony Jared. Anaitwa Anthony Jared.
Hebu
Akikupigia let me know. Nimempea your phone number. Hapa chini akaendelea akamwambia okay, I will let you know sir. Hapa chini akamwambia amepiga. Just have talked with him in a light in a few minutes.
so senior, my friend,
Hapa akaendelea chini akamwambia, hapa chini akaendelea akamwambia make sure you shoot that man to kill and then arrest the cameraman and that person mwenye watakuwa na yeye so that they can rot in jail.
so you were sent to assassinate me.
And make sure you destroy the camera.
That was my order. That was an order from the OCS.
Make sure you destroy the camera immediately. Your life in the forest to hide the evidence. Make sure you shoot him and just
The order from?
That was an order.
go with Obada.
So you were sent, you are in a mission.
Unaona kuna message iko hapa.
That was an order. Nikipewa order with na mkubwa wangu, I must complete it. So I don't know where the beef is with you or something or mlifanyana, sijui, sitaki kujua. That was my order.
Your order.
Na hiyo ndio order nilipewa. And hiyo order, Mr. Officer Obanda was under my command. So mimi sijui
So what was the order about?
venye imesomwa hapa. That was an order.
Ati make sure you shoot him to kill so that you can hide evidence, and make sure you arrest the camera guy and the media person and destroy the camera immediately.
So you were sent to kill me.
I will
Let me tell you one thing.
I don't need to hear.
call Officer Obanda so that you can go with him.
That was an order.
No, let me tell you one thing.
That was an order.
You were planning to kill me, right?
Huh? No.
You were planning to kill me.
No, yes, I was planning to kill you.
So let's do this.
Yeah.
Kill me now or I kill you. Kill me now or I kill you.
No.
No, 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 no. Do it now. Kill me now here in front of these people or I kill you.
Ah, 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 ah.
Officer, do you know that OCS?
That was an order. If umepewa order,
I've said kill me or I kill you. Full stop. It was an order. Do it now.
Give me the gun.
I give you the gun.
Yeah, give me the gun.
I give you the gun. I give you my gun.
Ama unadhania sikuwa nimebeba yangu?
I give you the gun.
Yeah? You want? Yeah? Unadhania sikuwa nimebeba yangu?
Huh?
Yeah.
No, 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 no. Unadhania sikuwa nimebeba yangu?
Do this. Do this. Do this. Hmm?
Hmm?
Shoot. Shoot me.
What is this now?
Just shoot.
Yes?
Shoot.
Kubwa hapana.
Just shoot. Just shoot.
Drop that gun.
Shoot me.
No, no. I think I should kill this man as I was told.
You are instructed. No, don't touch me. Don't touch me.
No.
You are instructed.
I think I should.
Where are you going to?
Huh?
Huh? Where are you going to?
I'm going to
Hebu toka.
kill this man. Huh? I think I should kill him.
Usiwane bwana mkubwa.
Hebu toka. Wacha kunishika wewe. Unanishika kama nani? Eh?
Unaenda aje huko? Yeah. Mkubwa.
Kuna mambo hiyo. Najitolea kuwasaidia huku kwa.
Senior.
Yes sir.
We, come out, come out, come out.
Mkubwa kwani
Chap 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 chap.
huyo ni ofisa huyo?
Toka, toka, toka.
Eh?
Fanya hivi.
Yes.
We have to go to the station now.
Right now.
Amekimbia hivyo. Hata wewe tunafaa kuenda na wewe.
Siwezi achwa. Director, paki kamera tuende bwana. Mkubwa, italeta shida tukienda na kamera huko.
Huyo amesimama hapa. Tuende. Kwani unaogopa nini? Wacha tujue huyo nani alikuwa anapanga nini.
Nani ni nani?
Twende.